Ulaji wa chakula usio na mpangilio mzuri waweza kuleta madhara makubwa kwa afya ya binadamu. Madhara hayo ni kama magonjwa, uzito uliopitiliza na hata vifo. Wataalamu wa afya wanashauri ulaji uliofuata mpangilio mzuri wa chakula, mwili kufanya mazoezi na kujiepusha uvutaji wa sigara kupitiliza. Baadhi ya watu wameeleza DW sababu zinazochangia washindwe mpangilio mzuri wa chakula na mazoezi.
Kutokana na mimi urefu wangu ni mkubwa na uzito wangu umezidi kidogo, ila nitajitahidi kutokana na gharama pia, lakini balance diet si gharama.
Kutokana na hali ya kimaisha sasa hivi huwezi kufanya kufuata hivyo. Wapo ambao wanaweza kufanya huo utaratibu wa kufuata kutokana na harakati zao, lakini kwa mimi binafsi kwa kweli kwangu inanibana.
Profesa Mohamed Janabi ni daktari na mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili nchini Tanzania. Yeye ni miongoni mwa wahamasishaji wakubwa wa mpangilio mzuri wa chakula. Anasema kadri ya binadamu unavyozidi kuwa mkubwa, basi mishipa ya damu hupungua kasi ya kutiririsha damu vizuri kutokana na vyakula na vyakula kila siku.
Kuwa mwembamba hakuashirii kwamba wewe huna mafuta. Pale tunapozaliwa, mishipa yetu ya damu inakuwa uko mzuri kabisa, uko round, umezunguka, hauna tatizo, damu inapita vizuri. Sasa kwa sababu ya lifestyle yetu kubadilika na ulaji usiokuwa sahihi sana, mafuta, hii njano ni mafuta yanaanza kidogo kidogo tu, yanafikia hatua yanakuwa mengi. Sasa unaweza kulinganisha mzunguko huu hapa wa damu unapita vizuri kabisa, huu umekuwa mdogo, ndo watu wanapoishia na kiharusi, au ikiwa kwenye moyo wanapata mshtuko wa moyo, heart attack, na hapa imeziba zaidi. Kwa hiyo utaona kwa sababu mwili ukishakuwa na mafuta mengi ni lazima ukatafute mahali pa kuweza kujiziba.
Ni matatizo yapi kiafya yanayoweza kujitokeza kutokana na mtu kutopangilia mlo wake vyema?
Pressure, ulaji wa vyakula ambavyo sio sahihi sana, vyenye wanga mwingi, vyenye sukari nyingi. Na nazungumzia hapa sio watu wanakatazwa kula vyakula, lakini tunashauri sana kula kwa wastani. Mwili hauwezi kutunza wanga na huwezi kutunza sukari, unaibadilisha, unaiweka kwenye mafuta na kwenda ku nani mbalimbali. Uzito uliokithiri, wagonjwa wa kisukari, unywaji wa pombe uliokithiri, uvutaji sigara uliokithiri, magonjwa ya figo, kutofanya mazoezi au kutokuwa active.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, katika tafiti za mwaka 2017 zilieleza ya kwamba katika kila vifo vya watu watano, mtu mmoja hufariki kwa tatizo la ulaji usio na mpangilio mzuri wa chakula. Yaani vifo vya watu milioni 4 ulimwenguni vimetokana na uzito uliopitiliza.